Tumekubaliana na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya yetu ya Muleba, ndugu yangu Kamili, kwamba sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM ndani ya mkoa, lakini pia ndani ya wilaya hii ya Muleba na kata yetu ya Kamachumu, kwamba tukio hili ambalo limetokea limetufundisha jambo lingine kama vijana ambao tupo ndani ya jamii hii, kwamba pamoja na tukio hili la mauaji, lakini limetufunua kuona hali halisi ya makazi aliyokuwa anaishi huyu malaika ambaye amepoteza maisha kwa kuuawa na watu ambao hawajafahamika mpaka sasa. Kwa maana tumeona hali halisi ya mazingira ya nyumbani, ni mazingira ambayo kimsingi pia ni mazingira hatarishi, sio mazingira salama sana. Kwa hiyo sisi kama vijana tukafikiria kwa nini na sisi kupitia hili na kama kumbukumbu, lakini pia kama sehemu ya shukurani zetu kwa Mungu kwa maisha ya binti huyu, basi tuweke nguvu ya kuboresha makazi haya. Angalau baada ya tukio hili kuwa limeisha na uchunguzi kukamilika na mambo mengine ya kiulinzi na usalama yanayoendelea, ikiwa familia hii itaendelea kuunganika. Jana nimekusikia babu unasema kwamba baba mtoto ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi, lakini ukasema ikiwa itabainika hana hatia, maana yake atarudi katika makazi haya kuendelea kuishi na mke wake. Sasa na sisi tunasema ikiwa itakuwa hivyo, akarudi kuishi na familia yake na mke wake, sisi Umoja wa Vijana wa CCM tutakuja kuboresha makazi haya, kwa maana tuchimbe msingi, tuweke nyumba ya vyumba viwili na sebule kwa kuanzia, kwa nguvu zetu, nyumba ya tofali ambayo tutaisimamia sisi Umoja wa Vijana wa CCM katika eneo hili. Kwa hiyo hii tumeona iwe ni sehemu ya shukurani, lakini pia sehemu ya kuweka kumbukumbu ya maisha ya mpendwa wetu. Na tunaamini kwa sababu taifa hili linalo watu wema, wako wadau wengine ambao wataguswa na hili na watajitokeza kwa ajili ya kuja kuungana na sisi. Sio tukawa tunafikiria kuanza na vyumba viwili na sebule, lakini wakatokea watu wengine wakasema tufanye kitu kikubwa zaidi ili iwe ni sehemu ya kumbukumbu nzuri ya maisha ya mpendwa wetu. Kwa hiyo hili kama Umoja wa Vijana wa CCM tumeweka dhamira hiyo, na ikiwa tutabaini kwamba familia hii imerudi kuungana, basi sisi hili tutakuja kulisimamia. Lakini nikawa nateta na mwenyekiti kwamba hata ikiwa tofauti, kwa sababu hii ni familia, wapo wanaukoo ambao watabaki katika mazingira haya na hii itakuwa ni kama sehemu ya alama, basi sisi dhamira hii tutaitimiza kama sehemu ya kuenzi na sehemu ya kuweka kumbukumbu na alama isiyofutika ya maisha ya mpendwa wetu. Kwa hiyo tulitaka na hili tuliseme ili ndugu waandishi wa habari na wanajamii waondoke nalo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.